So karibu tena mwanafamilia na mtazamaji wa chaneli ya Bio Media, ni kuhabarishe zile habari ambazo zimeweza kukonga nyoyo pamoja na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo tuko na story ambayo mwanadada Mange huyu bwana ameunga mkono kauli ya baba mzazi wa Diamond kuhusu Dylan, mtoto wa Hamisa Mobetto, kulelewa na Aziz Ki. Unajua nini? Imekuwa ni story ambayo kiukweli imekwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kutoka siku ya jana hadi leo. Ni interview ambayo imefanywa na baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia mzee mzima Abdul. Kwenye hii interview bana, mzee Abdul yeye ameonyesha kuumizwa sana na kitendo ambacho amekifanya mtoto wake Diamond Platnumz, kitendo cha kumkataa mazima Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Ninafikiri kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii ama hata mtandao na channel yetu ya Bio Media, itakuwa rahisi sana kuelewa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa kuhusu huyu mtoto Dylan wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. So kama haujapata kuelewa lakini yanayoendelea, hujachelewa. Karibu sana Bio Media tukuhabarishe. Sasa acha nikuhabarishe kile ambacho kimejiri kwa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Hamisa bwana yeye ameamua kufuta ubini wa Diamond kwenye jina la mwanae Dylan, na hii ni kufuatia baba wa mtoto huyo ambaye ni Diamond kutokuonyesha ushirikiano kwa lolote lile katika malezi na makuzi ya mtoto huyo. So yeye ni baba, alitakiwa kumlea lakini hajaonyesha chochote kile cha kumlea Dylan, maana hajamtunza mtoto wala nini kama ambavyo anafanya kwa watoto wengine aliopata na wanawake wengine. So kiukweli ni kama Diamond alimpotezea fulani hivi Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini jambo ambalo limeweza kusababisha Hamisa kubadilisha ubini ni kwamba yeye ni mama ambaye anajiweza na ni mama mzuri. So akaamua mwanae asijulikane kwa jina ambalo mwanzoni alimpea la Dylan Naseeb Abdul, lakini sasa hivi mtoto anatumia jina la upande wa Mobetto ambaye ni familia na ukoo ambao unamtambua Dylan moja kwa moja. Lakini juzi kati ilisambaa video mitandaoni ikimuonyesha mumewe Hamisa Mobetto ambaye ni Aziz Ki na akiwa na Dylan. Sasa za ndani kabisa zilikuwa zinasema kwamba Aziz Ki ndo anamsomesha hata mtoto Dylan kwenye academy ya mpira wa miguu huko Juventus nchini Italia. Yani unaambiwa Aziz Ki anamlea Dylan kama mtoto wake wa kumzaa. So mara tu baada ya video hiyo kusambaa mitandaoni siku ya juzi, sasa baba mzazi wa Diamond Mzee Abduli aliweza kuongea kwenye interview kama nilivyokuambia hapo juu. Mzee Abduli anakuambia kuwa kitendo ambacho amekifanya Diamond si kizuri, maana huwezi kujua mtoto atakuwa nani hapo baadaye, au unaowalea watakuwa kina nani. Unawalea labda matarajio yako ni kwamba wao ndio watakuja kukusaidia hapo baadaye, huenda wasiwe na msaada kwako, ila huyo ambaye unaweza kumkataa ndo anaweza kuwa na uwezo mkubwa kabisa, alafu baadaye ukatamani akusaidia lakini ikashindikana. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, mtoto baadaye anakuja kuona yale ambayo yalitokea mitandaoni hapo nyuma, vile ulivyomtendea, so naye anaamua kukulipia vile vile, maana malipo tunaambiwa ni hapa hapa duniani. Alimaliza kwa kuongea kwa uchungu sana baba mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz Mzee Abdul kufuatia interview ambayo aliweza kuifanya kufuatia kitendo pia cha Diamond kumpotezea Dylan na kulelewa na baba mwingine ambaye ni Aziz Ki. Lakini bana, mara tu baada ya baba mzazi wa msanii huyo Mzee Abdul kuzungumza hayo, tunaye dada wa taifa Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app, yeye ameunga mkono kile ambacho baba mzazi wa bwana mkubwa aliweza kukiongea. Mange anasema ukweli ni kwamba Mzee Abdul yupo sahihi sana. Tumeongea kwa hisia japo nipo busy na uchaguzi, lakini nimepata wasaa wa kufuatilia interview yake kwa dakika kadhaa tu. Ameongea yale yaliyomo na yale ambayo iliweza kumtokea yeye kwa Diamond, ambaye pia anajutia kwa nini alimkataa, lakini sasa ni maarufu, hamsaidii kwa lolote. Naye pia alikuwa akitegemea watoto wengine ambao aliwalea huenda wangemsaidia, lakini hawakufanikiwa kuwa na pesa kama alizonazo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na ukifuatilia utaweza kuona kuwa Diamond hamsaidii baba yake Dea kwa sababu ilibidi lile liwe kama funzo kwake, lakini na yeye kafanya vile vile kama ambavyo baba yake aliwahi kumfanyia hapo zamani. Ila anatakiwa kujua kuwa Hamisa ni mwanamke mpambanaji sana, hawezi kuyumba.
Ila yeye baadaye ndo atakuja kujuta kama anavyojuta baba yake Mzee Abduli kwa sasa hivi. Anamwona Dylan akifika mbali na kupata mafanikio makubwa sana. Alimaliza dada yetu wa taifa Mange Kimambi kuandika naye kwa uchungu na kusapoti interview ya Mzee Abduli kupitia kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na mtoto Dylan ambaye ni wa mwanadada Hamisa Mobetto. Nini maoni yako juu ya hili mfuatiliaji wa Bio Media? Kwa tunatamatisha katika story hii, unadhani kauli ya baba mzazi wa msanii Diamond Platnumz Mzee Abduli ipo sahihi? Na je, kitendo alichokionyesha Diamond kumpotezea Dylan ni kizuri kweli au anakosea? Je, unaamini kweli Dylan si mtoto wa Diamond? Hamisa Mobetto alimsingizia tu. Niambie kwenye comment section juu ya hili, mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Nikwambie kwamba tutapita na ujumbe wako next video kuangazia maoni yako yalikuwa ni yapi. Mimi ni official Rosalie on the microphone, together here next time kwa ajili ya kuhabarika kwa taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo kama Bio Media. Msanura mwingine na mwingine kuendelea kutufuatilia na kusubscribe Bio Media.